Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nambari 9 ndivyo ambavyo inasomeka katika kronomita yangu hapa mkononi. Majira yanayoitwa usiku wa manane, usiku mnene, usiku ambao hakuna sauti nyingine inayosikika zaidi ya sauti ya upepo wa miti, lakini vile vile sauti ya ndege wa angani zikiwa zinasikika katika masikio ya watu ambao wanakuwa hawajalala muda huo. Lakini hali iko tofauti hii leo hapa ndani ya ukumbi wa Mlimani City, lakini vile vile nje ya ukumbi wa Mlimani City. Watu unaowashuhudia wengine wakiwa wamepumzisha miili yao hapa kutokana na usingizi mzito ambao wanakuwa nao, lakini vile vile na uchovu mzito ambao wanakuwa nao, lakini vile vile kuna watu wengine hawana hata lepe la usingizi, si kope inayofumba bali ni kope iliyoko macho kabisa, iliyoko wazi kwa ajili ya kuendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa kipekee. Kwa nini? Kwa sababu kila mgombea anautaja kuwa uchaguzi wenye mvuto na mvutano wa aina yake. Lakini tazama sadaka ambayo inafanywa na watu hawa, wakitoa miili yao, akili yao, roho zao na mioyo yao kuwekeza katika kufuatilia kile ambacho kinaendelea ndani ya ukumbi wa Mlimani City, wakiwa katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumeshuhudia namna ambavyo wagombea wameweka sera zao, lakini vile vile tumeshuhudia namna ambavyo kila mmoja akijinadi. Zoezi la upigaji kura kwa hivi sasa linaendelea ndani ya ukumbi, kila mtu akiwa anatumia vyema utashi wake katika kumchagua yule ambaye anahisi atakiongoza chama kwa vile ambavyo anakuwa amemsikia kwa mujibu wa sera zake. Lakini jambo la kufurahisha zaidi nikiona mwitikio wa wanachama wengi ambao bado wako macho katika eneo hili la Mlimani City wakiwa wanangoja matokeo ya kile ambacho kinakuwa kinasubiriwa ndani ya ukumbi. Kwa namna ambavyo zoezi lilivyo, wanachama ambao wamethibitishwa kupiga kura ni wanachama 1,000 wakikaribia hapo kama takwimu zangu zinakuwa sawa, na hii inaonyesha bado kuna watu wengi ambao hawajapata nafasi ya kupiga kura. Kwa hivyo kwa makadirio zoezi hili pengine linaweza likaenda mpaka alfajiri ya leo, na likianza zoezi la kuhesabu kura kwa nafasi zote zinazogombewa, pengine zoezi hili linaweza likaenda mpaka mchana, ndipo mwenyekiti wa chama anaweza akatangazwa. Lakini stori mbalimbali zinaendelea nje ya ukumbi, kila mmoja akiwa anajaribu kuendelea kuchambua kile ambacho amekisikia kutoka katika kile ambacho wagombea wamezungumza na kujinadi. Bwana, kupitia PMTV utakuwa unaendelea kupata kila ambacho kinaendelea kutoka hapa katika ukumbi wa Mlimani City. Kama ambavyo watu hawalali kusubiri mwenyekiti mteule wa Chadema, ndivyo hivyo hivyo ambavyo sisi pia hatulali kukuhakikisha unajuzwa kila hatua ya kinaendelea katika ukumbi wa Mlimani City. Langu jina Petro Mzigu, asante sana Meki nyuma ya kamera na Muhsin mhariri wa picha katika kuhakikisha Watanzania wanapata kile kilicho bora.